Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine hii ya jioni kuonana tena katika kumaliza Sabato.
We thank God for another opportunity to meet again.
Niwakaribishe wote katika huduma hii ya pekee ya jioni tunapomwaga mgeni wetu Sabato.
Let me welcome you in the special program.
Ninajua leo ni siku ya pekee sana.
I know that today is a very special day.
Ni siku ya pekee sana kwa siku ya kuabudu kama Wasabato,
It's a very special day of worshiping as Sabbatarians.
lakini ni siku ya pekee sana kwa ulimwengu kwa ajili au kwa Tanzania kwa ajili ya tarehe 19 ambayo wengi mnaijua.
It's a very special day, as you know, for Tanzanians in 19th
Kwa kuwa wengi mnaelewa
of October. Because so many of you do understand,
na kwa kuwa sisi wengine sio wapenzi,
and because all of us, we are not interested,
lakini tunamshukuru Mungu kwamba pia hilo nalo linawafurahisha watu kwa sababu wamechagua upande huo.
we thank God that that one also is making people to be excited because they have chosen to be of that side.
Tunaendelea kulingana na somo la asubuhi, mafundisho kwa jioni hii njema, tunapoendelea kuyachunguza maandiko.
We are continuing with the session of studies of lessons as we continue contemplating the spiritual words.
Na kabla ya kuanza somo hili, ninaomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Before we start this lesson, let us humble ourselves before the Lord.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
We thank God, the merciful God,
kwa kutupatia pumzi ya uhai na afya njema katika masaa haya ya jioni.
for giving us a breath of life this evening.
Hata tunashangaa kwamba umetupendelea kutupa nafasi hata kusimama mbele zako badala yako wewe mwenyewe.
We are puzzled how you are privileging us before you.
Tunaomba uweze kutufunika na utukufu wako, tuwe kama vyombo kwa ajili ya kutumika kupitia uongozi wa Roho wako Mtakatifu.
May you cover us with thy Holy Spirit and be used as vessels for the Holy Spirit to guide us.
Bariki mzee wetu wa kanisa anapokwenda kutafsiri.
May you bless even the church elder who is going to translate, interpret.
Nibariki na mimi ambaye ni mdogo sana, sikustahili kusimama hapa.
Bless even me, the one who is very little that I have stand before man.
Lakini pia wabariki hata wale wanaotufuatilia katika mtandao kwa ajili ya mahubiri haya.
Bless even those who are following us through online in this evening session.
Lakini pia wabariki pia hata hawa ambao wamekaa hapa wakiendelea kusikiliza mafundisho haya.
Bless even those who are here listening your word.
Kwa tuandae katika ufalme wako.
May you prepare us for your eternity.
Na ndivyo tunavyoomba ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
As we pray in the name of Jesus Christ, amen.
Somo la leo linasema
The lesson of today is entitled,
kanuni za viwango vya Kikristo.
The Principal Standards of Christianity.
Kanuni za viwango vya Kikristo.
Principal Standards of Christianity.
Nini maana ya neno kanuni za viwango vya Kikristo?
What does it mean when you say principal standards of Christianity?
Yako majibu mengi ambayo wengi leo wanayatafsiri.
There are so many answers where so many translators or interpreters do interpret.
Lakini mimi katika mtazamo wa somo hili la leo
In my interpretation of today's subject,
ni mtindo wa maisha ya Kikristo
it's a normal lifestyle
na kuishi kama Kristo alivyoishi
and live as the way Christ lived daily.
kwa kila siku. Ni mtindo wa maisha ya Kikristo wa kuishi kama Kristo alivyoishi kwa kila siku.
Is the way of Christianity life, the way Christ lived daily.
Tunaposema mfumo,
When we say
una vitu vingi ambavyo vimebeba.
it is having so many things which is included.
Na kanisa la Mungu, watu wa Mungu wanapitia kwenye mfumo huo.
Even the church also and the servants of the Lord are passing through that organogram.
Tunaweza kugusa vitu mbalimbali,
We may touch so many issues,
even hata katika kuvaa,
even wearing,
hata kula, hata kuzungumza, hata mahusiano yetu na jamii.
eating, even speaking, even in relationship with the community.
Na hivyo tunawakaribisha katika somo la pekee sana
And therefore, we are welcoming you in the very special lesson of which
ambalo kwa namna moja nyingine Tunahitaji kuishi katika viwango vilivyo bora kama Wakristo na ambao tunakuwa mfano katika ulimwengu unaotuzunguka.
We have to live in the very good standards as Christians.
Sasa
Therefore,
katika Wagalatia 5
in the book of Galatians 5,
fungu la 22 na 23,
verse 22 and 23,
mwandishi anaanza na angalizo.
the writer is cautioning, starts with caution.
Anasema
He's saying,
tunda la Roho ni upendo,
the fruit of Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith.
furaha, amani, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Juu ya mambo haya
Against such
hakuna sheria.
there is no law.
Hakuna sheria.
There is no law.
Ina maana gani?
What does it mean?
Je, ina maana hatuongozwi na sheria?
That we are not led by the law?
Asubuhi ya leo tulikuwa tukijifunza juu ya somo linalohusu juu ya upendo wa Kristo kwa watu wake.
In the morning we learn about the love of Christ.
Upendo, upendo wa agape, wa kumthamini mwingine kuliko mimi,
Love. The love of valuing others apart from me.
kumtanguliza mwingine kuliko mimi.
To lead others, not only yourself.
Shida ya mwenzangu ndi shida ya kwangu.
The problem of my fellow is my problem also.
Mwandishi anajaribu kuonyesha vitu halisi
The writer shows the real things
kama sehemu ya viwango vya maisha ya Kikristo.
as one of the standards of Christianity life.
Wakati mwingine hata kubebeana mizigo,
Sometimes to hold the burdens of each other.
ugonjwa wa mwenzako uwe sehemu ya kwako,
Sickness of your fellow to be yours.
kwa namna ya kumwombea, kwa namna ya kumtia moyo, kwa namna ya kumwombea.
By praying, by also encouraging him or her. Also praying for him or
Na kwa namna hiyo
her. By such doing,
tunaonyesha umuhimu wa uwepo wetu kama waasisi wa kuendeleza kanuni za viwango vya maisha ya Kikristo.
we show as an example of those people who are following standard of Christianity life.
Unajua, baada ya dhambi kuingia ulimwenguni,
You know, after the availability of sin on the world, the life of God it disappeared.
tabia ya Mungu ilipotea. Hivyo ukweli na uhalisia wa neno la Mungu ukawa umeachwa.
Therefore, even the reality of God and the word of God was left.
Na sisi tulioitwa kuja hapa
And those who are called to come here,
tunapaswa kusikia maneno haya kwa namna ya pekee, ili tuendelee kukuza na kuhimiza, kuimarisha viwango vya maisha ya Kikristo.
we have to listen this way, these words in a special way, so that we may strengthen the standards of Christianity life.
Hata hivyo,
Not only that,
ziko baadhi ya mambo fulani ambayo nimeyapendekeza kwenu hapa.
there are some of the things that I've preached to you.
Na katika mambo haya
And among these,
ninajaribu kuangalia katika kitabu kile cha Wafilipi
I'm trying to check it in the book of Philippians
2 fungu la 5,
2 verse 5,
ambalo linajaribu kueleza kitu fulani cha msingi sana hapa.
which is telling us a very important thing here.
Katika Wafilipi 2 fungu la 5,
In Philippians 2 verse 5,
mwandishi anasema kitu cha msingi sana.
the writer is being a very key issue here.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yetu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo.
Let this mind be in you, which was also in Christ.
Jambo la kwanza la msingi katika kanuni za viwango vya Kikristo,
The very key principle in the standards of Christianity life is the mind.
nia. Nini maana ya neno nia?
What does the mind mean?
Shauku,
And is mind
hamu.
thirsty.
Ninatamani kujifunza somo hili wanafunzi.
I'm excited to learn this lesson.
Ninatamani kula hiki.
I'm excited to eat this one.
Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo.
Have that mind which was also in Christ.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Everybody has got his anticipations.
Na ndio maana nikasema mapema kwamba siku ya leo ni ya pekee sana.
That's why I've said today is a very special day.
Kuna watu ambao sasa hivi hawako hapa, lakini wako mahali fulani kwa ajili ya tukio la mpira.
There are some who are not here. They are somewhere watching.
Wanajaribu kutazama mpira wa Yanga na Simba.
They are watching Yanga and Simba.
Na wamejipanga kweli kweli.
And they are just looking.
Na kila mtu ana nia ya kujua kwamba ni nani atakayefungwa leo.
Everybody is excited to see who shall be the winner.
Nawapongeza kwa kuwa nyinyi mmekuja hapa kwa nia ya Kristo.
I do congratulate you because you have come here for the mind of Christ.
Kila mtu ana mtizamo wake, shauku ya kufanya kitu fulani.
Everybody has got his mind, mind of doing something.
Na ninajua Roho wa Mungu amewagusa kuja hapa kuisikia,
I know the Spirit of God has led you to come here
ili kwamba tulisikia neno la Mungu.
so that you may hear the word of God.
Na ndio maana Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo.
That's why Paul is saying, have that mind.
Nia.
Mind.
Nia.
Mind.
Moja ya vitu vinavyokuza viwango vya maisha ya Kikristo
One of the thing which is raising Christian life
ni kuwekeza katika nia.
is to have that good mind.
Na ili unataka, kama unataka kufanikiwa katika maisha, weka nia.
If you want to succeed in life, put your mind clearly.
Unapoweka nia,
When you put your mind, even laziness, you shall leave it.
uvivu utaacha, uzembe utaacha,
Laziness, you shall leave it.
umbea utaacha,
Even double-minded, double-tongued, you shall leave it.
utakuwa serious na kile ambacho umekusudia kukifanya.
You shall be serious with what you are doing.
Na labda niseme kwa wanafunzi wangu hapa,
Maybe let me say for this one to my children.
hivi ambavyo mko shuleni hapa, wekeni nia katika masomo yenu.
Those who are at school, have that mind in your studies.
Saa yaja hamtakuwa hivi mlivyo.
There are times which will be coming that you won't be like that.
Na nia yako unayoiweka sasa kwa ajili ya kusoma
The mind which you have for studies will introduce you for the future.
inakutambulisha kwa ajili ya nia ya kesho utakavyokuwa. Labda niseme hivi, hata hivi ninavyoonekana ni kwa sababu ya nia fulani niliyoifanya, na ndio maana nimesimama hapa.
Let me say this. Even the way I'm looking here, because of that mind which I did, that's why I'm standing before you here.
Nia.
Mind.
Nia.
That mind.
Acha kukata tamaa
Do not give up.
kwamba mimi siwezi.
That I can't. No.
Hizo ni hila za shetani.
That is the will of Satan.
Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo kama ilivyokuwa ndani yangu.
Paul is saying, have that mind which is also in me.
Lakini nia hii ili tuwezeshe kufika mahali tunapotaka,
This mind, if you wanted to reach us where we want to go,
na ni lazima tumkaribishe Roho Mtakatifu
we need to invite the Holy Spirit
atuwezeshe hata kupata nia ya kulisoma neno la Mungu.
so that it may help us to have that mind of reading the Word of God.
Unajua watu wengi leo kwa sababu ya ubizi wa kutafuta maisha, hata muda wa kulichunguza neno la Mungu haupo.
You know, so many people, because of being busy looking for life, they have no time even to read the Word of God.
Watu wamechoka kuliko,
They are tired.
lakini wanatamani kuwa na viwango vya maisha ya Kikristo.
They are excited to have that grade of Christianity life.
Ili tuweze kufikia viwango hivyo, lazima tunapoweka nia tuikafanyie kazi katika vitendo,
In order to reach that level, when we put that mind, we need to work on it to make sure that we reach.
na Mungu atatukuzwa kwa hilo.
And God shall be praised for that one.
Lakini pia
But also,
katika kuweka nia
after when putting that mind,
yako mazingira
there are environments
ambayo yawezekana katika kuweka nia ukakutana na mazingira mazuri, na wakati mwingine ukakutana na mazingira mabaya.
that also may meet good environments and also bad environments.
Nia ya Kristo
The will of Christ
haichagui kwamba ni upande mzuri au ni upande mbaya, ni kukuelekeza ili ufikie viwango vya ushindi.
does not choose a good side and also the bad side. It is to show you where to reach the standards of heaven, to reach the standards of success.
Kukuelekeza ili ufikie viwango vya ushindi. Na ndipo
That's why
mwanafunzi anapofanya vizuri, sio kwa sababu alipiga bla bla, alijitahidi katika masomo yake,
when a student is doing better, it's not because he's just lazy. He struggled in his studies.
aliacha usingizi,
He left his sleepings, and also he left even playing,
alipunguza michezo na akawekeza katika kusoma vitabu na kumsikiliza mwalimu, na mwisho akafikia viwango bora vya mafanikio.
invested on studies, and also listening the teacher. And at the end reached the level of success.
Katika Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 14 mpaka 16.
In the book of 1 Corinthians,
Fungua nami katika Korintho hiyo.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza 4
4,
anasema maneno haya: mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni, maana hayo hayakai kwake, anayaona ni upuuzi.
1 Corinthians 2, verse 14.
It says, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are fullness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned.
Mwanadamu mwenye tabia ya asili maana yake ni mwanadamu mwenye dhambi.
Is a person who is naturally having sin.
Mwanadamu anayeona mambo yote mbele yake ni sawa,
Someone who is looking everything ahead of him is the same, has no choice.
hana uchaguzi, linalokuja kwake ni sawa sawa.
Everything which is coming ahead of him is good.
Lakini anasema kitu kingine cha msingi hapa.
Something important which is mentioned here.
Anasema lakini kuna mwanadamu mwingine ambaye anaitwa mtu wa rohoni.
It says, the
Mtu wa rohoni huyatambua mambo yote, wala yeye hatambuliwi na mtu mwingine, kwa sababu yeye ni mtu wa mambo ya rohoni.
natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are fullness unto him.
Sasa mchukue mwanadamu wa rohoni,
Just take the human of
huyu anayatambua mambo ya Mungu,
the spiritual man, he knows the things of God.
anaisikiliza sauti ya Mungu,
He listens the voice of the Lord.
analisoma neno la Mungu, anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
He is speaking the word of God. He's living according to the will of God.
Lakini mwanadamu wa tabia ya mwili,
And the one who is having the will of the body,
huyu yeye kwake yote ni sawa tu, na wakati hata hayo mambo ya rohoni hayataki,
everything is okay. Even the spiritual things is not willing to do it, because he has invested on the world things.
maana amewekeza katika mambo ya kimwili. Lakini Paulo anasema kitu kingine, anasema maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana?
Paul is mentioning something else.
Ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana asimwelimishe? Ni nani?
That someone who has not known the will of God, that cannot be able to explain to other people.
Unajua ni swali.
It's a question.
Ni nani aliyemtafuta Mungu kwa dhati, kwa bidii?
Who found God diligently,
Mungu asimuelimishe, asimfahamishe?
that God may not teach him or may not introduce it to him?
Kwa maneno mengine, tumtafuteni Mungu kwa njia ya kulisoma neno lake,
In the other way, we need to find God by reading His Word, by prayers,
kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusaidia wengine wenye shida,
by also helping others who are in need,
na kwa kujikinga na dunia pasipo mawaa.
and also being away from the world's doings.
Lakini cha kufurahisha kuliko yote, sisi tunayo nia ya Kristo.
But also something surprising, we have the will of God.
Na ndio unaona anasema iweni na nia hiyo hiyo.
That's why it is saying, have the mind of that, have that mind.
Songa mbele. Songa mbele.
Go ahead.
Songa mbele.
Go ahead.
Ninajua unapitia kwenye changamoto mbalimbali, aidha katika majaribu mazito,
I know that you are passing through various challenges, maybe in strong challenges,
aidha katika hali fulani ambayo haipendezi.
in a certain situation which is not good.
Songa mbele, kazia nia yako.
Go ahead.
Na unapoweka nia,
When you put your mind,
ndipo unapoweka mipango yako na mafanikio yako yanaenda mbali zaidi.
it's where you make your plans and your success shall reach far.
Watu wengi leo ambao wamefanikiwa ni kwa sababu ya kuweka nia.
So many people who have succeeded this moment because they put their mind positively.
Haina maana unapoweka nia kwamba huwezi kujaribiwa.
That does not mean that you are not going to be tempted.
Yaani pale unapoweka nia kwa kitu kizuri ndipo majaribu yanapoongezeka,
When you put your mind very well, that's where even the challenges or troubles are increasing.
na ndipo unapohitaji kumuomba Mungu
That's where you have to see God.
na kusonga mbele.
You need to go ahead.
Kuwa na nia ya Kristo.
Have the mind of Christ.
Jambo la pili,
The next thing,
kuishi kwa mfano.
to live as an example.
Kuishi kwa mfano.
To live as an example.
Ukisoma katika Matendo 24 fungu la 16,
Let's read the book of Acts 24.
kuishi kwa mfano.
To live as an example.
Pengine labda kabla hatujasoma fungu hili,
Before I read this verse,
unajua ninafahamu kwamba nimeitwa hapa kwa ajili ya kuwa mfano kwa jamii inayotuzunguka.
you know that I'm called, or you are called to be an example to the community which is surrounding us.
Hata nyinyi
Even you children, you pupils,
wanafunzi mko mahali fulani, pengine ni Blue Sky
you are at Blue Sky,
au ni shule ya Neema
Or at Neema Secondary School,
mmeitwa kuwa mfano.
you are called to be examples.
Sasa unawezaje kuwa mfano?
How are you going to be good examples?
Ni kufuata maelekezo na misingi ya mahali pale,
It's to follow instructions and foundations of that, or the principles of that place.
na hivyo unaweza ukawa mfano.
And also, therefore, you may be a very good example.
Katika Matendo hiyo 24
In the book of Acts 24,
fungu la 16
verse 16,
kuna kitu kinazungumzwa hapo.
there's something which is spoken
Matendo 24 fungu la 16
here. Acts 24, verse 16.
anasema, nami ninajizoeza katika neno hili
And herein I do exercise myself
niwe na dhamira isiyo na hatia mbele za Mungu.
to have always a conscience void of offense towards God
Sio mbele za Mungu tu, na mbele za watu siku zote.
and towards men always.
Hili nimelipenda. Nia.
I do love this one.
Nia.
The will or the mind.
Nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamira isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote.
I exercise myself to have always a conscience void of offense towards God and towards man.
Hili ni jambo la pekee sana.
It's a very special way.
Tumekuwa na mazoezi au mazoea ya kujizoeza kuwatendea watu, kutenda yaliyo mema kweli.
We are used to do good things to other people.
Kipimo ni hiki kwamba mazoea hayo ambayo ninaishi mimi kama Malongoza,
The standard is this one, that the way I'm used to live,
je, yamekuwa ni mfano wa kuigwa na watu wengine wanaonizunguka?
is it reflected to other people who are surrounding us?
Wacha niache hapa. Je, Mungu anapoona mazoea hayo yanampendeza?
Let me leave that one. When God is looking, that custom, are they pleasing him?
Na Biblia inasema fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
But the Bible says, do everything according to the glory of God.
Tufanye yote kwa utukufu wa Mungu.
Do everything according to the glory of God.
Tunaishi kwa mfano wa Kristo.
We are living in an example of Jesus Christ.
Tunamwakilisha Kristo kama Mwokozi wetu.
We do represent Christ as our Savior in our walkings.
Kutembea kwetu ni mfano kwa Kristo.
It's an example of Christ.
Kuzungumza kwetu, hata jinsi tulivyovaa ni mfano wa kumwakilisha Kristo.
In our speaking, in the way we are wearing, it's an example of Christ.
Vile ambavyo tunahudumiana katika jamii ni mfano katika Kristo.
The way we do serve each other, it's an example in Christ.
Je, tumekuwa mfano?
Are we examples?
Ni moja ya viwango vya maisha ya Kikristo.
It's one of the standards of Christianity life.
Nimesema jambo la kwanza ni kuwa na nia ya Kristo.
To have the mind of Christ
Ni sehemu ya kukamilisha na kuonyesha kwamba kweli tunaziendea kanuni za viwango vya maisha ya Kikristo.
shows that we are following the standard of Christian life.
Lakini jambo la pili ni kuishi ili kuwa mfano.
To live as an example.
Ikiwa mfano wetu unaongoza wengine kutenda yaliyo mema, Mungu anatukuzwa.
If we do what is pleasing, what is good, God is praised.
Lakini kama mimi ninaongoza wengine kutenda dhambi, jina la Mungu linatukanwa.
If I'm leading others to do sin, the name of the Lord is abused.
Na mimi siko tayari kwa ajili ya laana hiyo.
And I'm not ready for that one.
Ninaomba Mungu akusaidie, anisaidie niwe mfano kwa kumwakilisha Kristo katika usemi wangu, fikra zangu, pale mahali pa siri ambapo niko mimi na Mungu wangu.
I'm praying that God may help you also help me to be an example in Christ, in my speaking, in my thoughts, even in my sacred place where I am, is God revealed?
Je, Mungu anaonekana? Sio maigizo, ni uhalisia.
It's not just pretending. It's a real thing.
Ni lazima tuwe na nia ya kumtumikia Mungu.
We have to have the mind of serving the Lord, to have the mind of leaving the sin, so that Christ may be
Ni lazima tuwe na nia ya kuacha dhambi, ili angalau Kristo ajivunie kama alivyojivunia kwa Ayubu. Akasema hakika nina mtu hapa.
that the way he was proud of Job.
Je, akitokea sasa anaweza kusema Nambala nina watu fulani hapa, nina mtu mmoja hapa?
If we will reveal this moment, will he say that I do have someone here?
Itakuwa ni jambo la kupendeza kuishi viwango vya Kikristo.
It will be a very good thing to live the Christian standards.
Jambo la mwisho,
The last thing, I see the time is rushing.
ninaona muda unakwenda, ni kuishi ili kuhudumu.
To live while serving.
Sababu kubwa ya Wakristo leo
The very good reason to be Christian today
ni kuishi kama wanavyoishi.
is to live as the way.
Sababu kubwa ya Wakristo
The very good reason for Christians is to live
ni kuishi kama wanavyoishi
as the way
ili kuokoa wengine
we live to save others,
nao waweze kumpokea Kristo.
so that they may receive Christ.
Tunaishi jinsia mbili, kuna wanawake na wanaume.
We do live two sex. There are men, women.
Je, tumekuwa sehemu ya kuwaokoa wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
Are we part of saving other people to be as examples of Christ?
Bado narudi pale pale, mfumo wetu wa maisha,
Our lifestyle,
je, unatuonyesha kwamba tunawaandaa wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
is it showing that we are preparing others to come for
Jioni ya leo
the salvation? This evening,
ninawachagiza
I'm pleading to you
kwamba tuishi ili kutoa huduma.
that we may live in order to save others.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31
In the book of 1 Corinthians 10, verse 31 up to 33,
mpaka 33 anasema, basi mlapo
whether therefore you eat
au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God.
Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Do all to the glory of God.
Na hicho ndicho kipimo cha viwango vya maisha ya Kikristo.
That is the period or session or time of Christian standard.
Ndicho kiwango. Yeah. Anasema katika kitabu kile cha mafungu hayo yanayoendelea 31 mpaka 33, anasema tusiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu leo.
In verse 2 up to 33, give none offense, neither to the Jews nor Gentiles, nor to the church of God today.
Je, kuna mtu yoyote anaweza katoa hoja kwamba kwa sababu ya mtu fulani nimekataa kumwabudu Mungu?
Is there anybody who will say that because of someone,
Oh, isitokee. Isitokee.
let it not happen?
Tunakaribishwa wote kuwa sehemu ya kutoa huduma kwa wengine,
We are welcomed or invited, all of us, to be part of those who are serving other people.
ili kupitia huduma hiyo na wengi wamuone Kristo.
It's through that service that so many may see Christ.
Lakini pia jambo lingine la msingi la mwisho kabisa,
Another thing which is the last, which is very important,
vile vile kama nini asema vile vile kama mimi niwapendavyo watu wote katika mambo yote, msitake faida, ila faida ninayotaka kuliko yote ni kupitia kwangu watu wa Mungu waokolewe.
even as I please all men in all things, not seeking mine own profit, but the profit of many that may be saved.
Maneno haya nimeyapenda, eh? Nimeyapenda maneno haya.
I love these words.
Yaani faida kubwa kuliko yote kupitia kwa wewe, kwa mtu mmoja mmoja hapa
That the very big profit through you and everybody here, when we enter in heaven, may arise someone that through that person I am saved.
mbinguni nitakapoingia, asimame mtu mmoja asema kupitia mtu fulani nimeokolewa. Nimeokolewa.
I am saved.
Na huo ni ushuhuda sio wa kawaida.
That's the very good thing is witness, which is not normal.
Ninawakaribisha wote
I do invite all of you
kwamba tunapokwenda kumaliza somo hili,
that as we are going to wind up this lesson,
ninapenda nimalize na maneno haya
let me wind up with these words.
kwamba katika kitabu kile ambacho ni fungu letu kuu nililolisoma mapema,
From the key verse which I read previously.
hii ndio katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 13 na 14, mwandishi anamaliza na maneno haya, anasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
In the book of Ecclesiastes 12, verse 13 up to 14. That is the conclusion of the whole matter.
Mche Mungu na uzishike amri zake,
Fear God and keep his commandments,
maana kwa ujumla ndivyo impasavyo mtu.
for this is the whole duty of man.
Anaendelea kusema maana kwa ujumla
He continues saying, for God,
Mungu ataleta hukumuni kwa kila kazi,
that God shall bring judgment to every doings, even the sacred things,
kwa kila tendo na kwa kila jambo.
and to everything.
Mungu ataleta hukumuni.
God shall bring it into judgment.
Mwisho wa yote katika maisha haya, kila mtu atapata mshahara,
At the end of everything, everybody shall be having salary.
na mshahara utakuwa ni wa aina mbili, pengine uzima
Even the way shall be of two sides, whether for life, whether for death.
na wengine mauti, na ni kupotea milele zote.
And it shall perish forever.
Niwakaribishe wote
I do invite you, all of you,
kwamba tunapokwenda kumaliza somo hili, hebu tusimame wote sasa.
that as we are going to wind up this subject, let us arise, all of us.
Karibuni katika maisha ya viwango vya Kikristo.
Let me welcome you in the life of the Christian standards, that we may invest in the Christian standard, that we may live in principle.
Tukaanze sasa kuwekeza katika viwango vya maisha ya Kikristo. Tuishi kwa kanuni. Kingine tuseme hivyo, hapana mtu wa Mungu,
So that we may say something that this with this one, no.
Mwisho tutafikia viwango vya mafanikio ya sana.
We shall reach the standards of success.
Na Mungu awabariki.
of Christ. And may God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Tunapokwenda kumaliza, ninaomba tuimbe ule namba 14.
As we are going to wind up, let's sing song number 14.
Namba 14 fungu moja, alafu nitaomba.
Song number 14,
Nitembee nawe Mungu kama alivyotembea mzee Enoko.
one stanza.
Asante, asante sana. Twende.
Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoki, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tumelisikia neno lako katika jioni njema.
we have heard your word.
Asante sana kwa kuwa umetukumbusha viwango vya maisha ya Kikristo.
We thank you that you have reminded us the standard of Christianity life.
Kanisa lako ni la viwango.
Your church is the standard church.
Watu wako ni wa viwango.
Your people are standard people.
Ninamshukuru Mungu kwa kunileta katika kanisa hili la pekee sana.
I thank you, God, for making me to be in this church.
Kanisa ambalo ninajivunia hata nikitembea mahali fulani.
The church which is proud of
Kanisa ambalo umenifunulia ratiba ya mbinguni.
the one which you have revealed the timetable of God.
Na kama nitapotea,
When I will be lost,
oh Yesu, ni kwa ajili ya mimi mwenyewe kushindwa wajibu wangu.
it is because of myself failing to follow your principles.
Nisaidie kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu.
May you help me by the Holy Spirit.
Ninaliweka kanisa hili mikononi mwako, washiriki wote wote hawa.
I'm handing to you this church.
Wabariki na kuwaongoza.
Bless them and lead them.
Sehemu kubwa tuna watoto wadogo ambao wengi hawajajitambua.
We do have so many children who would not know themselves.
Ninakusihi waguse waweze kuwa na misingi ya kuwa na maamuzi, kuishi maisha ya uadilifu.
May you help them so that they may have good foundations to live a faithful life.
Uongo ukome katika maisha yao.
Double tongue to be stopped in their life.
Dhambi zote zikome katika maisha yao,
All kind of sin to be stopped in their lives.
ili waanze kuwa na msingi mdogo mzuri,
So that they may have good foundation.
na wanapoendelea kukua
And when they keep on growing, may be good leaders and special leaders in the coming years.
tukawa na viongozi wakubwa wa pekee katika miaka ijayo, kama hujarudi tena. Ninaomba hivyo nikiomba katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
I'm praying this in the name of Jesus Christ, our Savior.
Amen. Amen.
Amen.